Basi nami nina kila sababu ya kumshukuru mfalme kwa neema yake pia atakuweza kunipa kibali cha kuweza kuingia ndani ya madhabahu yake takatifu ambayo tunaomba na Mfalme Zumaridi. Basi alfajiri ya leo tumepata neema ya kuingia kwenye chumba cha maombi kwa habari ya kazi ambayo ameweza kuitoa Mungu Baba kuombea rehema kanisa. Basi wakati tumeingia kwenye upande wa kuomba rehema na toba, tulianza kuomba rehema na toba kwa upande wa kanisa, lakini wakati naendelea kuomba rehema na toba, ndani ya roho yangu nikawa nasikia yani ile sauti ya nikawa nasikia nasemaje, umeniona mimi Mungu? Umeniona mimi Mungu? Je, umeniona? Sasa wakati ile sauti yani nikawa kama vile mimi yani nashinda na sasa nikawa naomba kwa nguvu ili sasa niendelee kuomba, lakini ile sauti yenyewe ikawa inaongeza sasa kuongea, umeniona mimi Mungu? Umeniona mimi Mungu? Kisha sasa wakati nikajiuliza, Mungu kwa nini ananiuliza nimemuona, nimemuona wapi? Basi nikajibu tu nikawa najibu amina Baba, amina, huku naendelea kuomba amina, nimekuona. Basi baada ya hapo nilisikia kama vile nimekuwa karatasi, yani nikajisikia nimekuwa mwepesi kabisa ndani ya mwili wangu. Nikashangaa sasa nimekuwa mwepesi, nikaanza kuomba ile kwa nguvu. Lakini wakati naomba kwa nguvu pale pale nikawa naomba sasa rehema, nikawa naomba rehema. Wakati naendelea kuomba rehema, nikasikia sauti ya Mfalme Zumaridi ikisema mimi Mungu, mimi Mungu, mimi Mungu. Lakini sasa wakati nasema mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, leo nimekuja katikati yenu katika mwili wangu, nikiwa ndani ya mwili niliyopendezwa nao mimi Mungu. Nimekuja katikati yenu nikiwa katika mwili niliyopendezwa nao mimi Mungu. Tazama sasa nimeungana nanyi tena wanadamu kuomba nanyi. Lakini tazama jinsi ambavyo mimi Mungu sasa ninavyoachilia nguvu yangu mimi Mungu ndani yenu. Itazame nguvu yangu ninavyoiachilia ndani yenu. Tazama mimi Mungu sasa nilivyo na maajabu. Pale pale sasa wakati naisikia hiyo sauti huku naendelea kuomba rehema. Sasa nikawa najiuliza, je, hii nguvu inayoachiliwa inaenda kutusamea au ni nguvu ya aina gani? Basi wakati huo naendelea kuomba hivyo, pale pale nikamwona Mungu Baba ametokeza ndani ya madhabahu tena kwa mara nyingine, lakini alikuwa amesimama kwenye wigo wa mlango, yani kwenye mlango hivi, ile kona kuingia hivi, umeingia kwenye mlango, alikuwa amesimama akitutazama. Akawa anamtazama mfalme anacheka, akimtazama mfalme anapoomba anacheka. Akasema, hakika mwanangu wewe ni jemedari, hakika mwanangu wewe ni jemedari, hakika wewe ni kigogo wangu mimi Mungu, hakika wewe ni kigogo wa dunia, hakika wewe ni kigogo wa mbingu, hakika wewe ni kigogo wa kila kiumbe kilichoko duniani. Basi wakati hivyo Mungu Baba anamtazama mfalme, akawa anacheka, akawa anacheka. Akasema kwamba Mungu Baba akasema, hebu mtazame mwanangu, mtazame mwanangu, mtazame mwanangu, halafu tazama na hatua iliyopita nyuma yake ilikuwa ni aina gani, na tazama hatua iliyonao kwa sasa ni hatua ya aina gani. Basi hapo hapo nikawa namtazama mfalme sasa katika ulimwengu ambapo namtazama, yani namuona mfalme yuko, yani yuko kabisa hivi, yani yuko vizuri. Lakini sasa jinsi ambavyo namuona, Mungu Baba akaniambia, tazama ujasiri wa mwanangu, tazama imani ya mwanangu. Unadhani nimemfungua sawa sawa? Bado sijamfungua sawa sawa. Najua mimi Mungu nikimfungua sawa sawa atatoka. Mungu Baba akanacheka asemaje? Zumaridi alivyo na kiu, Zumaridi alivyo na kiu na kazi, Zumaridi alivyo na kiu na ofisi yake. Mimi Mungu nikimfungua tayari ataenda katika ofisi yake. Tazama sasa nilichokibakisha mimi Mungu, lakini tazama imani aliyonayo mwanangu. Nikaanza pale pale Mungu Baba aliposema hivyo akawa amemsogelea mfalme. Alipomsogelea mfalme akamshika miguu, akaniambia itazame miguu ya mwanangu, tazama. Nikawa nimeona hii ngozi nikawa siioni, ninaona misuli ile ya ndani ile inawaka moto. Yani inawaka moto kuanzia huku, yani inashuka hivi inawaka moto kabisa, yani ni nyekundu kabisa. Mungu Baba akaniambia, tazama uone, tazama uone. Nikisema ni uondoe umoto, ni uondoe umoto pote, nimweke sawa sawa mwanangu. Utashangaa katika ibada ya Ijumaa amesimama, wakati mimi Mungu nataka asimame siku ya Jumapili, lakini utashangaa hata sasa anakuwa na shauku ya kama nikalione kanisa langu, lakini mimi Mungu nashika pale inapofika katika wakati wa ibada, mwanzo namtazama, namwacha, namwacha, inapofika katika wakati wa ibada naiona roho yake inavyoruka kwenda kuliona kanisa langu, nami Mungu nashika, ninashika tena nashika. Sasa na hapa nikisema nimtolee hivi, tazama uone. Nikawa nimeona Mungu Baba ametoa, ameufyonza moto, yani ameufyonza. Ikawa inatokea yani ni kama vile moto, yani inatokea ule ubaridi kama mtu alikuwa kwenye moto alafu akajipoza, kuna mvuke fulani unatoka kama vile anashizia kupoa, sasa inatoka ule mvuke wa kutoa ule moto. Akaniambia tazama uone sasa.
Nataka nikuonyeshe. Nikawa nimeona kweli imeshiza imeshiza imeshiza. Misuli nikaiona imetanuka, yani imetanuka sasa inafanya kazi sawa sawa kabisa, ni sawa sawa, haijabanwa tena. Hasa nilivyoona imetanuka inafanya kazi sawa sawa, nikamwona tena Mungu Baba amesema tazama uone. Nilipokuwa nimebakisha, nikamwona tena ameshika kwenye kiuno hivi. Alivyoshika hivi kwenye kiuno, nikaona sasa ni kwamba yani amekitanua, yani kumbe kiuno cha mfalme kilikuwa kimebanwa hivi, kikawa kama vile kakiuno ka mtoto, yani kimebanwa kabisa hivi, kakawa kama kakiuno ka mtoto. Sasa nikaduka afu kamebanwa vyuma sasa. Nikaona Mungu Baba anasema tazama uone. Nikaona tena ameweka tu mkono wake hivi, ameweka akautanua, akakitanua, akakitanua, kiuno karudi kwenye sehemu yake. Kikaanza mawasiliano kabisa sawa sawa kabisa kote, mpaka kwenye miguu mpaka huko pote mawasiliano yakawepo. Yaani hakuna tena kutetemeka wala kutikisika. Sasa nilivyoona hivyo, Mungu Baba akasema umeona? Nikasema nimeona. Hapo hapo nikamwona amemsogelea mfalme tena, akawa amempuliza sasa hivi, akawa amempuliza kwenye kifua, yani kwenye huku kwenye mdomo kwa kama amempuliza. Nilipomwona amempuliza, nikaona kifua kama kinatanuka hivi, kinatanuka kwa kama vile, yani kama vile mpira ulikuwa haujajaa vizuri, unajazwa sasa, unajazwa. Nikaona ni kwamba yani kifua kimetanuka sasa, kimekaa sawa sawa. Akaanza Mungu Baba akasema nilipokuwa nimebakisha umepaona? Nikasema nimeona, wote nimefungua. Angalia sasa nilichokuwa nakwambia kwamba mwanangu nikimfungua anaenda, tazama uone. Nikaona sasa mfalme alipofunguliwa akasimama, akaanza kucheza, anasema Mungu umenifungua, Ijumaa niko kwa wanangu. Sasa Mungu Baba akasema umeona, ndivyo itakavyokuwa mwanangu, atataka aende kulisalimia kanisa, na mimi Mungu sitaki, na mimi Mungu sitaki. Sasa tazama, yani nikamwona mfalme anapiga hatua bila kusimamiwa na mtu, bila kufanywa chochote. Akaniambia si nilikwambia mwanzo kwamba nitamfungua mwanangu na kila mtu atashangaa. Leo nimewaonyesha hatua ya kwanza, lakini tazama nyinyi niliowaonyesha mmekuwa mashahidi kwamba mmeomba na mwanangu mwanzo mwisho, na wale mlio wazima amewazidi sauti, tena inatoka sauti kubwa yenye nguvu yenye mamlaka kama hakuwa katika kikaango changu mimi Mungu. Tazama anavyoomba, sauti yake tu ndio inayosikika, lakini tazama mliokuwa wazima, mliokuwa mkiomba kila wakati na wajaza nguvu mimi Mungu, leo amewazidi mwanangu. Tazama sasa, tazama, na hapo nimemfungua kidogo. Sasa alipoweza kusema hivyo Mungu Baba akaniambia tazama, tazama sasa uone. Nikamwona mfalme anatoka sasa, anatembea, anaenda, anaenda huku tena anaenda hivi, anachungulia, yani ana amani, anacheka, yani anacheka sasa kwenye kanisa na anaenda, yani kama vile kuwatia nguvu sasa watoto wake kwa habari ya ibada ya Jumapili. Akasema Mungu Baba akasema umeona, tazama hicho ndicho alikuwa nakitamani mwanangu, lakini mimi sikutaka, nataka niivishe imani, nataka niivishe imani, yani nataka niimarishe imani zao, ninaitaka hofu yako kwao. Ndio maana ya mimi kukushika hivi, sio kwamba nimekushika kwamba maana unajikuta na sasa baba umeniambia Jumapili nitasimama, mbona najisikia hivi? Utasimama. Ni mimi Mungu niliyekuambia kwamba mwanangu Jumapili nataka sasa nikawawekee mkono wa kuwaimarisha. Ni mimi niliyesema, wala usiogope. Ni mimi niliyesema, na utasimama mwanzo mwisho ukiwa na amani, ukicheza, ukishangilia mwanangu zaidi ya mwanzo, utasimama. Lakini sasa ninafanya hivi kwa sababu nakujua mwanangu, nakujua wewe mwanangu juu ya kanisa lako, nakujua, na mimi sitaki, naitaka hofu kwanza kwenye kanisa lako, ili siku ya Jumapili nipeleke kitu. Yani mimi Mungu nikiingia hofu yangu nikutane nayo, ninataka nikiingia hofu yangu nikutane nayo hivi pale pale. Sasa nikawa namuona sasa mfalme yani akijitahidi hivi sasa, yani anatamani kabisa, lakini Mungu sasa, Mungu Baba akasema sitaki hiki, yani sitaki, lakini mwanangu anatamani akalisalimie kanisa lake. Na ndio maana mimi Mungu sasa ninakuwa na bana, lakini si kwamba ZUMARIDI kwamba atasimama akiwa mzima. Ndio maana hata waliomzunguka kuna wakati mimi Mungu nikibana kabisa asiweze kupata nafasi, wanaanza mawazo sasa, baba Jumapili ataweza kweli kusimama? Waambie atasimama, niliyetamka ni mimi Mungu, ndani yake nimesema, na kile nilichokita agizo langu mimi Mungu lazima nilitimize, na siku hiyo ndio siku ya moja kwa moja kuifanya kazi yangu. Hatarudi tena sehemu, hatarudi tena kulala wala kufanya nini, maana nitakuwa nimekamilisha. Akasema kwamba unajua wakati namchoma mwanangu. Kabla ya hapo Mungu Baba akaniambia kwamba umemwona sasa ZUMARIDI jinsi kiu na shauku ya kazi alionayo. Ana kiu na ana shauku, lakini mimi najua ninachokifanya kwake, najua. Basi wakati wote anaendelea kuongea Mungu Baba akaniambia tazama. Nikamwona tena mfalme sasa amerudi hivi, amerudi. Mungu Baba kama ameshika tena mikono yake hivi kwenye miguu, akashika hivi kwenye miguu, akasema hapa hapa tu, yani hapa nashika hapa, kwingine nafungua kote, nashika hapa. Nikaanza kuona sasa ni kwamba kwenye miguu hivi akinyosha hivi mfalme Nasikia kama uzito, lakini Mungu Baba kaniambia nitafungua, nitamfungua, yani na yuko vizuri, maana nguvu tayari nimeshairudisha, kama jinsi nilivyokuwa nakwambia imeumuka, yani kama jinsi nilivyokuonyesha mfano kwamba imeumuka kama unga ngano, kisha mimi Mungu naishindilia ndani mpaka anaishiwa nguvu. Nimeimaliza hiyo, nimeimaliza hiyo. Sasa ninaenda kufungua viungo na kuviimarisha basi. Lakini Mungu Baba akaniambia, unajua nilikuwa nafanya nini mimi Mungu kwa Zumaridi? Nikaa nasema Baba, mimi sifahamu kabisa. Nilichokuwa nakifahamu Baba ni kwamba ulikuwa unamchoma mwanao kwa habari ya kumuimarisha kwenda duniani. Akasema kwamba tazama nilichokuwa nakifanya mimi mwana, nilichokuwa nakifanya kwa mwanangu kitazame sasa. Kwani mimi Mungu nilikuwa naijenga safina, nilikuwa naitengeneza safina ndani ya mwanangu, naitengeneza safina, na wakati nimeikamilisha safina sasa ninasema wako wapi sasa wa kuingia katika safina? Ndio maana mimi Mungu nikamwambia jitakaseni, jitakaseni, ombeni neema na toba ili muweze kuingia ndani ya safina yangu. Na safina sasa inaelekea duniani sasa. Safina sasa tayari mimi Mungu nimeifinyanga, nimeitengeneza safina yangu, nimeitengeneza safina tena, safina mpya, safina nimeipamba, safina takatifu, safina safi, inaingiza walio safi ndani ya roho zao. Safina wataingia walio safi ndani ya roho zao. Hasa nikaanza kuona, yani sasa, yani nikaanza kuona, yani safina, nikakuta safina sasa nimepambwa, yani ni safi, yani iko wazi kabisa watu waweze kuingia sasa ndani ya safina. Lakini sasa nikaambiwa, Mungu Baba akaniambia, umeiona safina yangu, umeiona safina yangu ilivyojaa utukufu, ilivyojaa nguvu. Sasa wale wenye utukufu wangu mimi Mungu, wale wenye nguvu yangu mimi Mungu, wale wenye hofu yangu mimi Mungu, wanaruhusiwa kuingia ndani ya safina. Sasa tuende safari, wanaruhusiwa kuingia ndani ya safina sasa, safari yaanze. Sasa wakati anaendelea kuongea hivyo sasa akasema kwamba mimi Mungu ninang'oa nanga sasa, mimi Mungu ninang'oa nanga kuelekea duniani, maana kilichokuwa kimenifanya nitie nanga ni kwa ajili ya nguvu ya kuelekea duniani, na maana tayari sasa mwanangu nimekwisha kumpa nguvu ya duniani, nimekwisha kumwekea nguvu ya duniani, nimekwisha kumjaza sasa mwanangu. Hakuna sehemu ambapo hapako na nguvu yangu mimi Mungu. Tazama uone, nimeweza kukuonyesha mpaka mishipa yake imejaa moto, imejaa nguvu ya moto, mpaka ninaidhihirisha kwenye mwili anaungua, mpaka sehemu zote mimi Mungu za mwili wa mwanangu nimezijaza nguvu ya moto, nimejaza nguvu ya moto, mpaka akanionyesha mpaka viungo vya ndani, iwe ni utumbo, iwe ni vimejazwa nguvu ya moto. Akaniambia, na ndio maana kuna wakati alikuwa akisikia moto kabisa ukitembea mpaka kwenye utumbo kote, mpaka kwenye tumbo kote moto unatembea, maana nimeifinyanga nguvu kote, nimeifinyanga nguvu yangu mimi Mungu. Sasa hiyo nguvu ninakwenda kuituliza sasa kwa habari ya kwenda duniani. Ndio maana nilisema mimi Mungu sitaki kawaida, sitaki mazoea kwa mwanangu, sitaki kawaida, sitaki mazoea. Nilipo kusudi, lipo kusudi la hii nguvu kuto kuinajisi, sitaki, maana sasa nimeikamilisha nguvu kwa mwanangu, nimeikamilisha nguvu kwa mwanangu, tayari mwanangu amekamilika, tayari mwanangu amekamilika. Na ndiyo maana hata kwenu nimeagiza mimi Mungu kwamba kawakamilishe wanao wakaupokea ukamilisho wangu mimi Mungu niliyokukamilisha wewe mwanangu, nao wakaupokea ukamilisho, nao wakaupokea ukamilisho, maana mimi Mungu tayari nimekukamilisha, mimi Mungu tayari nimekukamilisha, na nimekukamilisha kwa maumivu makali, nimekukamilisha mwanangu kwa maumivu makali kwa habari ya nguvu ya kwenda duniani, maana bila hii nguvu kuiweka ndani yako usingeweza mwanangu, usingeweza kupokelewa sawa sawa duniani, wa dunia isingeweza kupokelewa kwa tetemeko kubwa. Lakini leo nimekukamilisha, leo nimekukamilisha kwa maumivu makali. Lakini tazama wanao, ninakwenda kuwakamilisha kupitia rehema yao na toba yao, endapo wataiomba rehema ya uchungu na maumivu ya kuumia, kwa nini nimemtenda dhambi Mungu, ndivyo nitakavyowakamilisha. Tena wao nimewapa neema, hiyo ni neema. Lakini ningesema niwakamilishe kama nilivyokukamilisha wewe mwanangu, hayupo ambaye angeweza kustahimili, hayupo ambaye angeweza kutoa hata shukrani, hayupo ambaye hata angesema asante wewe ni Mungu, hayupo zaidi ya kunitukana na kunisiaki. Wangenitukana, wangenisiaki, lakini sasa nimewapa neema. Hii ni neema, maana mimi Mungu ninaposema neema, ninaporudi kumuonya mwanadamu makosa yake, hiyo ni neema, hiyo ni neema. Ninaporudi kumpa mwongozo mwanadamu, omba rehema na toba, hiyo ni neema, maana ninataka niwakamilishe. Nimewapa neema hiyo sasa ya kuomba rehema na toba. Wakiitambua neema niliyoiachilia kwao, watakuwa na uchungu, watakuwa na maumivu makali ndani ya roho zao. Roho zao zitachomeka kwa dhambi walizozifanya, kwa dhambi walizonitenda mimi Mungu. Roho zao zitakuwa zikiungua, akifikiria dhambi aliyonitenda mimi Mungu, akiwa chini ya imani yangu mimi Mungu, akiwa chini ya mkono wangu mimi Mungu, akiwa akinitumikia mimi Mungu, huku akiwa na uchafu wake, ataumia na ataunguzwa na hiyo dhambi. Ikimuunguza hiyo dhambi, mimi Mungu nasogea kumuondolea hiyo dhambi na kumpa amani, ndipo ninamkamilisha. Lakini akiona kawaida na akaomba rehema ya kawaida, Huyo atambue kabisa kwamba hakuna mkono utakaomkamilisha. Siwezi kukamilisha uchafu, siwezi kukamilisha uchafu mimi Mungu, siwezi kukamilisha uchafu. Basi aliweza kusema hivyo Mungu Baba akasema, kwa nini wewe mwanangu nimekuchoma, nimekuchoma, nimekuimarisha neema, tena nimekuchoma, tena nimekuchoma jinsi nipendavyo mimi Mungu, tena nimekufinyanga jinsi nilivyotaka mimi Mungu, si unavyotaka, si ambavyo ungetaka wewe mwanangu, na wala hukuniambia Baba nichome hivi, Baba nipunguzie hapa, wala hukuniambia. Lakini wanao ninaposema ombeni neema ya uchungu, ombeni neema ya nini, ombeni neema hii, wanaona kawaida. Je, ningewachoma kama wewe nilivyokuchoma? Je, ningewafinyanga kama wewe nilivyokufinyanga? Je, ningewatuliza kama wewe nilivyokutuliza? Nani angestahimili? Maana hata wanao akasema kwamba hakuna anayefikia maumivu ninayo, hakuna ambaye anayafikia maumivu ambayo nimekuachilia mwanangu, hayupo anayefikia kipigo hiki, yani kuchoma, yani kuimarisha kama jinsi wewe mwanangu ninavyokuimarisha. Hata anasema sasa, hata Miriam alikuwa akilia na kukesha, lakini hakufiki hata theluthi ya jinsi ninavyokufanya mwanangu. Hata Janeti anamchoma mimi Mungu kwa habari ya watumishi wangu kuwaona, ninamfinyanga mimi Mungu na kuimarisha kwa habari ya watumishi wangu kuweza kuwaona, lakini bado hajafika hapa mwanangu, bado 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 bado. Wewe maana nafanya hivi, maana agano langu unalo mwanangu, siri zangu unazo mwanangu, lakini ona hakuna, hukuniziaki, hukusema chochote, huku yani mwanangu ni shukrani. Je, ningelifanyia kanisa lako, nani ambaye asingeguna wala kulalamika? Ni nani ambaye hata angepokea? Mpaka wangeniagazabisha mimi Mungu, ningeamua kuondoa pasipo kutambua nimeondoaje, wangejikuta wamefunguliwa. Sasa akasema, sasa nimewapa neema, waambie hii ni neema, waambie nimewapa neema. Wakiichezea hii neema ya kuomba rehema na toba, hakika wanadamu sitothubutu kumkamilisha mwanadamu aliye na kawaida na mazoea, sitothubutu kumkamilisha ili akajulikane duniani, sitothubutu. Maana ninapokukamilisha hapo ninaikamilisha nguvu niliyowajazia, nguvu ya mateso, nguvu ya msalaba, nguvu zote mlizozipokea, madini yote mliyoyapokea ya utumishi wenu, ninakwenda kuyakamilisha. Sasa ninapowekea ule mkono wa kuwakamilisha, hapo ninawakamilisha ili mkashangaze mataifa, ili mkapokelewe na dunia kama nilivyomfinyanga mwanangu akapokelewa na dunia. Sasa siwezi kumkamilisha mwanadamu akakimbiliwe na mataifa akiwa mchafu, akiwa na mazoea, akiwa na kawaida. Maana hata kawaida huo ni uchafu kwangu mimi Mungu, hata mazoea huo ni uchafu kwangu mimi Mungu, hata kutokuwa na hofu yangu mimi Mungu huo ni uchafu mbele zangu mimi Mungu. Kwa nini mwanangu ana hofu na mimi Mungu? Na kwa nini mimi nina hofu na Zumaridi? Yani akawa anaongea hivyo Mungu Baba, lakini wakati anaongea hivyo akasema, neema hii nimeiachilia kwenu kwa kila kitengo, na ndiyo maana mimi Mungu ninazungumza na kila kitengo pale kilipokwama. Mimi Mungu nazungumza nikimaanisha kuwamulikia neema niliyowapa, nikimaanisha kuwaangazia neema niliyowapa. Sasa waambie waichezee neema hiyo kama wataniona mimi Mungu. Hivyo ndio bye bye, hivyo ndio bye bye, hivyo ndio bye bye. Je, nikisema hivi, nikisema mimi Mungu, nikisema kwamba siwajui wote, siwatambui, ni nani atakayesimama na kujitambulisha mimi ni nabii wako na nikamsikia na nikamjua? Ni nani? Maana nisemapo siwajui, mnategemea kwamba nitasema siwajui sura zenu? Au mnategemea nitasema siwajui kwa lipi? Nikasema Baba sifahamu. Akasema sitotamka siwajui sura zenu, bali siwajui sura za roho, maana hazifanani na mimi Mungu. Nikitazama sura za katika roho hazifanani na mimi Mungu, zinafanana na yule niliyemtupa kuzimu kwa sababu ya matendo maovu. Nitasema siwajui, nikisema kwamba siwajui sura zenu za roho, si za miili ya damu na nyama, wala mimi Mungu siko kwenye mwili wa damu na nyama. Kwamba wewe kwamba utasema Baba mimi ni nabii wako nilikuwa nikijitoa, Baba mimi ni nabii wako nilikuwa nikifanya hivi, maana ulijitoa kimwili, sikujui wala sikutambui. Kaa pembeni nami naifunga safina yangu, ndipo nitakapowafungia. Hakika wanadamu, ninaposema mtalia, mnajua mtaliaje? Mnajua mtaliaje? Je, ninaposema nitawakutaniza, mtakutanizwa. Je, mnajua mtakutanizwaje? Au mnajua mtakutanizwa mkiwa kwenye kazi zenu za mwili? Au mnajua mtakutanizwa mkiwa wapi? Mnajua maana ya kukutanizwa ni nini? Nikasema Baba hatujui. Akasema mnajua maana ya kulia ni nini? Ninaposema mtalia, mnajua maana ya kulia ni nini? Nikasema Baba mimi ninavyojua ninaweza. Nikasema Baba sijui. Kwanza mimi sijui Baba. Yani nikasema Baba mimi sijui, tusaidie. Turehemu kabisa Baba, tufanane na wewe sura, tufanane na wewe Mungu, tufanane na wewe Zumaridi. Sasa wakati nasema hivyo akasema ipo siku nitasema siwajui.
Na tena siwajui. Sasa ichezeeni hii neema ya mwisho niliyosimamisha. Ndio maana mimi Mungu nimesema hii rehema ya sasa ni rehema ya ajabu, ni rehema kubwa ya ajabu, na ni rehema ya tofauti katika rehema zote. Hamwezi mkajua ni kwa nini. Je, kama ni rehema ya mwisho kwenda kutumika, je, mtajua? Nijuae ni mimi Mungu, nyinyi hamtajua. Sasa angalieni nisije nikasema siwajui tena, maana neema yangu hamkuifanyia kazi sawasawa na jinsi nilivyoileta. Tazama neema ya ajabu niliyoileta, kila kitengo nimeshusha neema yake, kila kitengo iwe paka kanisa zima nimeishusha neema ya rehema na toba, na kuwaelekeza jinsi ya kuomba rehema na toba. Ombeni kwa uchungu, ombeni kwa uchungu, ombeni kwa maumivu kujutia dhambi zenu, ili mimi Mungu nipate kuzifuta, ili mimi Mungu nipate kuyahamisha majina yenu na kuyaweka katika kitabu cha uzima milele, si katika kitabu cha hukumu tena. Lakini kama mtaendelea kuona kawaida, hakika wanadamu, sitatembea na mtu ambaye jina lake lipo katika kitabu cha hukumu, sitotembea naye, maana hata nikienda kumwekea mkono wa kumkamilisha, nitamkamilisha kulingana na jina lake liliko. Kama lipo katika kitabu cha hukumu, nitamkamilisha kwenda kuhukumiwa milele. Nami Mungu sihitaji, nami Mungu sihitaji. Ndio maana nimekuja kuwapa neema hii ya kuomba rehema na toba, maana kiti cha rehema kiko duniani, kiti cha rehema kiko duniani, na rehema yenu inasikilizwa duniani. Maana mimi Mungu niko duniani, mimi Mungu niko duniani, ndani ya kifua cha mwanangu Zumaridi niliyemteua mimi Mungu, niliyependezwa naye mimi Mungu, niko duniani. Sasa nawatazama wanadamu rehema yenu, ninawatazama na kuwasikiliza rehema yenu. Sasa kama kiti cha rehema kiko duniani, ombeni rehema, na ndio maana neema nimeishusha, nimeishusha neema ya rehema, nimeishusha neema ya rehema. Sasa msicheze na rehema, msicheze na rehema hii. Endapo mtaomba kwa kujimimina na kwa uchungu na kwa maumivu, dhambi ulioitenda mwanadamu ikuumize. Kwa nini nimemtenda jeuri mimi Mungu? Kwa nini dhambi ya kuikataza? Aliikataza. Na kama aliikataza, kwa nini nimeifanya? Kumbe mimi sistahili mbele za Mungu. Ndipo pale utakuwa na uchungu wa mimi Mungu kuniomba, wa wewe mwanadamu kuniomba mimi Mungu kwa uchungu, na ndipo nikufungue. Lakini ukiona kawaida, utaendelea kuimba nyimbo za rehema, utaendelea kuimba rehema ya utaendelea kuomba rehema ya kuimba. Basi baada ya kusema sasa hivyo, Mungu Baba akasema, natazama sasa rehema yenu, naitazama sasa rehema yenu ili niweze kuwasamehe. Akasema kwamba tazama mwanangu, nimemchoma, nimuimarishe, nimemfinyanga ili nimkamilishe. Lakini tazama nimemfinyanga kwa muda gani, nimemchoma kwa muda gani? Lakini tazama, ni kwangu mimi Mungu ni muda mkubwa sana huo, na ni muda mrefu sana kwangu mimi Mungu. Ndivyo hata nyinyi mkijimimina kwa siku moja, siku moja ni kubwa sana kwangu mimi Mungu kufuta makosa yenu. Endapo mtayajutia, endapo mtaumia, nitafuta na kwenda kuwakamilisha mimi Mungu, maana agizo langu ni kuwakamilisha, nami Mungu sitolipinga, sitolistopisha agizo langu kwa sababu ya uchafu wenu. Sasa jiangalieni, msije mkakamilishwa kwenye hukumu, msije mkakamilishwa kwenye kitabu cha hukumu kulingana na majina yalipo. Jutia mwanadamu, umia, ili nikutoe jina lako katika kitabu cha hukumu, niliandika katika kitabu cha uzima milele. Na unapojutia dhambi, iache mwanadamu, hakikisha unaiacha dhambi hiyo. Basi baada ya hapo sasa Mungu Baba akasema, msipokuwa makini na huu wakati nilionao mimi Mungu, msipokuwa na umakini wa roho na huu wakati nilionao mimi Mungu, hakika nitasema siwajui mimi Mungu, wala mimi siwatambui, na wala siwatambui. Nikisema siwatambui, na kweli siwatambui, na nitalifunga la, akasema kwamba nitaifunga safina yangu, haijalishi ni uzao wa kwanza na ni uzao wa ahadi niliyouahidi kwamba lazima wote tufike, haijalishi. Ni kinachojalisha ni tutafika tulio salama tena, tulio na roho safi zinazostahili kuingia kwenye safina. Lakini haijali, akasema kwamba haijalishi nimeitoa ahadi, haijalishi nimeitoa neema ya uzao wa kwanza kusafiri na wote. Je, kama wewe uko mchafu, nitaendaje na wewe? Nitasafirije na wewe? Lazima nitasema sikujui, na safina nitaifunga. Ndipo hapo utakapolia na kusaga meno na kusema laiti ningetambua, ningerudi katika njia. Lakini wakati unakumbuka kwamba ningejua kuwa hiki, tayari umeharibu mwanadamu, tayari hapo unakuwa umeharibu, lakini tayari utaingiwa na majuto, na hapo ndipo utajua kujutia kwa uchungu. Lakini wakati huo ukijutia kwa uchungu, huo si wakati tena wa kujutia kwa uchungu. Wewe uliye uzao wa kwanza utakuwa umefungiwa, safina itakuwa imefungwa, utakuwa umefungiwa nje. Hata ukijutia kwa uchungu, uchungu wako sitauona tena, maana wakati wa uchungu hukuuonyesha uchungu, wakati wa Wa amani ndipo unauonyesha uchungu. Sasa sitokuwa tena huko. Sasa utafuteni uchungu sasa, angali safina sijaifunga mimi Mungu. Utafuteni uchungu sasa, angali neema haijaisha kwenu. Utafuteni uchungu sasa, angali mimi Mungu sijawakataa kwamba siwajui, nisije nikawakana siwajui, na nitawakataa kama jinsi nyinyi mnavyokataa sheria zangu, kama jinsi nyinyi mnavyokana, kama jinsi nyinyi mnavyozikana hatua zangu, kama jinsi nyinyi mnavyo nisaliti mimi Mungu, nami nitawasaliti, nami nitawasaliti, nami nitawasaliti. Hakika utambueni wakati, hamuelewi wakati wala saa, hayupo aujuaye wakati wala saa wangu mimi Mungu wa kuifunga safina, wa kuifunga safina. Na sasa nimeikamilisha safina kwenda duniani, na sasa nimeikamilisha. Sasa jiangalieni, jiangalieni, mnafaa kuingia kwenye safina, na kama haujafaa kuingia kwenye safina, roho yako haiendani na safina yangu mimi Mungu niliyoitengeneza. Sasa itengeneze roho yako ili iweze kuingia ndani ya safina yangu mimi Mungu, ili tusafiri kuelekea duniani, tupeleke injili ya kweli. Basi wakati wanaendelea kusema sasa hivi mfalme Zumaridi, Mungu Baba nikamwona sasa akimsogelea mfalme Zumaridi akimwambia, ongera, ongera, ongera mwanangu, ongera mwanangu, ongera mwanangu, ongera hii kaambatane na matendo, ongera hii kaambatane na ishara, ongera hii kaambatane na maajabu ya nguvu niliyoiweka ndani yako. Nguvu niliyoiweka ni nguvu ya maajabu, nguvu niliyoifinyanga ni nguvu ya ishara, nguvu niliyoifinyanga ni nguvu ya matendo. Nataka sasa ongera yangu ikaambatane na matendo, ongera yangu ikaambatane na ishara, na ongera hii ikasikike dunia nzima, na ongera hii dunia nzima ikakupe ongera kwa jinsi ulivyolipigania agano. Maana naiona ongera Zumaridi, naiona ongera Zumaridi duniani, naona ongera zikikimbizana duniani Zumaridi. Hata waliokutukana wanaleta ongera kwako Zumaridi, hata waliokuziaki na kukubeza mwanangu wanakuja kushuka kwako na kuleta ongera. Ongera umepigana, ongera umepigana. Nami mwanangu nakupa ongera leo, naitanguliza ongera mimi Mungu, kisha dunia inakwenda kukupongeza mwanangu, kisha dunia inakwenda kukupongeza. Nami natangulia, maana mimi ndiye mkubwa, mimi ndiye mkubwa kuliko dunia yote, mimi ndiye mkubwa mwanangu, mimi ndiye mkubwa. Nawe nimekufanya kuwa mkubwa wa ulimwengu wote, nawe nimekufanya kuwa mkubwa wa ulimwengu wote, nawe nimekufanya kuwa mkubwa wa ufalme wangu mimi Mungu, na falme zote zilizoko chini ya jua. Alipoweza kuongea hivyo sasa Mungu Baba, nikaanza kumuona mfalme akiwa ni wa tofauti, sijawahi kumuona katika maono yote. Ndipo pale nilijikuta sijui nilikuwa wapi, nikasikia kama vile nimetupiwa, yani nilitupiwa kitu gani, yani nikajikuta sijielewi. Yani sapo nini, akati anazidi kupewa hongera, naambiwa nakupa hongera, nakupa hongera, na hongera hii inaambatana dunia, dunia inakuja kukupa hongera mwanangu, maana wewe umekuwa ni mkubwa, umekuwa ni mkubwa. Lazima akasema kwamba nimetangulia mimi Mungu kukupa hongera, maana mimi ni mkubwa kuliko dunia yote. Hakuna mkubwa kuliko mimi Mungu dunia nzima, hakuna mkubwa kuliko mimi Mungu. Hasa wakati anasema hivyo, na Mungu Baba akasema, nami na wewe ni mwanangu, nimekufanya kuwa mkubwa wa ulimwengu wote, nimekufanya kuwa mkubwa wa dunia nzima, nimekufanya kuwa mkubwa wa ulimwengu wote na mbingu yote na falme zote, nimekufanya kuwa mkubwa kupitia nguvu, nimekufanya kuwa mkubwa wa falme zote. Nawe mwanangu unakwenda kuzitikisa falme zote zilizoko duniani, zilizoko kuzimu, falme zote zinakwenda kudondoka chini. Hakuna ufalme utakaosimama zaidi ya ufalme wangu mimi Mungu. Hakuna ufalme utakaonena zaidi ya ufalme wangu mimi Mungu, mpaka nitakapoifunga dunia. Maana ufalme wangu ndio ufalme nilioudhibitisha mimi Mungu ndani yako kwenda kuifunga dunia, na huo ndio ufalme niliougongea muhuri mimi Mungu. Vyombo vya dola vyote vya kimbingu vimesimama kwako mwanangu, maana ndio ufalme nilioudhibitisha mimi Mungu, ndio ufalme nilioukamilisha kwa mimi Mungu, ndio ufalme nilioukamilisha. Hakuna ufalme mwingine ulimwengu mzima nilioukamilisha mimi Mungu. Hakuna ufalme wa yoyote katika ulimwengu wa uso wa dunia nilioukamilisha mimi Mungu. Hata ufalme wa shetani niliukamilisha kwa laana, niliukamilisha maana alitaka kukamilishwa akatende kazi, nami nikamkamilisha kulingana na mabaya aliyokuwa nayo, nikamkamilisha kwa kumlaani, na leo ufalme wake umelaaniwa. Na sasa leo nakwenda kuudondosha ufalme wa shetani, ninakwenda kuudondosha ufalme wa shetani, maana ufalme unaoonekana ni ufalme wangu mimi Mungu, na ndio ufalme nilioukamilisha, ufalme uliojaa neema, ufalme uliojaa neema, ufalme uliojaa nguvu, ufalme uliojaa baraka, ufalme uliojaa miujiza, maajabu. Yaani akanaongeza Mungu Baba, akati usa namuona mfalme anazidi kuwa kiumbe cha ajabu, yani ni kiumbe la ajabu, yani nguvu inatoka ni kama moshi, yani linavuka limoshi tu, Akaniambia, huo ni utukufu wangu mimi Mungu endao duniani. Hongera, hongera, hongera mwanangu kwa kupokea utukufu wangu. Hongera, hongera, hongera mwanangu kwa kuivaa nguvu yangu. Hongera, hongera mwanangu kwa kupokea ukamilisho wangu. Umeupokea ukamilisho sawa sawa na kusudi nililolikusudia mimi Mungu. Nimekukamilisha, nimekukamilisha, nimekukamilisha. Nami mwanangu nimekukamilisha. Mungu Baba akasema, hakika Zumaridi, imani ulionayo mwanangu, laiti ningepata hata ndani ya kanisa wenye imani hata serusi ya imani yako mwanangu, hata nje. Akasema hata watatu, hata wanne, hata 10 ndani ya kanisa ningejivunia, ndani ya kanisa ningejivunia, ambao wangepokea hata serusi ya imani yako ningejivunia mwanangu. Lakini leo tazama sasa, wamekuwa na imani za kusuasua, wamekuwa na imani za mashaka. Pale ambapo mimi Mungu ninapotamka hiki kisipoonekana tayari wamenitilia mashaka. Kweli huyu ni Mungu au ni mwanadamu? Kwa nini imekuwa hivi? Au tunadanganywa? Wamekuwa na imani za mashaka. Ninapotamka na kwenda kukifanya hiki, mimi Mungu namtakiona, ninapochelewa kukionyesha tayari wanaingiwa na mashaka na kuanza kunibeza mimi Mungu na kuanza kunishia mimi Mungu. Kwani tazama imani yako mwanangu, laiti ya imani ninayojivunia kwako Zumaridi ingeingia kwa watumishi hata kadhaa, Zumaridi ungeenda kushangaza dunia na watumishi hao wangeenda kuishangaza dunia, wangeenda kuishangaza dunia, wangeenda kutikisa dunia, wangeenda kung'oa milima na milima ndani ya wanadamu. Imani, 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 imani yako mwanangu ni ajabu. Laiti mwanangu ningetazama kanisa lako nikaona imani, hakuna ambaye angenizihaki mimi Mungu. Ningefanya maajabu makubwa ndani ya kanisa lako. Hayupo ambaye angenizihaki na kuniona mimi si Mungu. Hayupo ambaye angenitukana na kunibeza mimi Mungu. Hayupo, hayupo, hayupo. Ombeni imani kanisa, ombeni imani. Ombeni hata punje ya imani ya mwanangu ikae ndani yenu, ili mimi Mungu nifanye maajabu, ili mimi Mungu niachilie ufunguo kwenu. Maana ninakuja kufungua na kutana na mashaka ndani yenu, ninakuja kufungua na kutana na kubeza ndani yenu, kwamba nimeambiwa mimi hivi lakini mbona hakuna. Nakutana na kubeza, nakutana na kuziaki, nakutana na mashaka ndani yenu. Sasa ni lini mtakamilisha imani yenu? Na mimi Mungu nakwenda kuwakamilisha. Je, niwakamilishe na imani za mashaka? Je, niwakamilishe na imani za kubeza? Je, niwakamilishe na imani? Ni ombeni imani, tubuni. Akasema tubuni, tubuni katika yote mlionifanyia mimi Mungu. Tubuni katika yote, tubuni katika yote. Zameni, zameni katika toba ya kweli. Zameni katika toba ya kweli, ili mimi Mungu niwagawie imani, chembe ya imani yangu, niwagawie chembe ya imani, maana imani yenu naiona, imani yenu inasuasua, na mimi Mungu nakwenda kuwakamilisha, na mimi Mungu nakwenda kuwakamilisha. Ombeni toba na rehema ya kweli, ili mimi Mungu akasema kwamba Mungu Baba akawa anasema yani tuombe sasa rehema na toba ya kweli, ili kujutia yale yote tuliyotenda, hata tulioyabeza ndani ya Mfalme Zumaridi, hata tuliobeza, hata tulioziaki. Hapa pale Mungu alipokuwa akitamka tunaziaki na kubeza, tuombe rehema ili Mungu aikamilishe imani ndani yetu, imani iwe kubwa ya kwenda kufanya maajabu duniani. Basi wakati sasa naendelea kuongea sasa, Mfalme Mungu Baba akamwambia Mfalme Zumaridi, hongera, hongera. Nikaanza kuona sasa Mungu Baba akamwambia, tazama mwanangu, hongera zinazokuja kwako. Tazama sasa hata waliokutukana, hata waliokubeza leo wanaleta hongera. Tazama sasa hata waliosema Mungu gani, Mungu mwanamke, Mungu gani huyu, hatujai kuona Mungu anajipodoa. Mungu hawatayakumbuka tena maneno yao kupitia miujiza na maajabu niliyoweka ndani yako. Hawatayakumbuka maneno walioyanena kwa vinywa vyao. Watakaokumbuka ni wema na hongera kwako. Na ndiyo maana ya kukujaza hii nguvu, na ndiyo maana ya kukuchoma na kufanya dhahabu safi. Maana dhahabu safi ukimbiliwa na wote katika soko, hakuna ambaye anaisoti na kuikataa kwamba mbona ina bei ya juu, mbona ina gharama, mbona iko hivi. Ndivyo itakavyokuwa katika uso wa dunia. Hakuna atakayesema mbona ni mwanamke, mbona anajipodoa, mbona yuko hivi. Hakuna atakayesema tena, maana umekuwa ni dhahabu safi, maana umekuwa ni dhahabu safi. Zaidi kinachokuja ni hongera na pongezi mwanangu, ndani ya mataifa yaliyo katikati ya ulimwengu huu. Inayokuja ni hongera na pongezi, ni hongera na pongezi. Leo mimi Mungu nimeifungulia hongera kwako. Leo mimi Mungu nimeifungulia pongezi kwako. Leo mimi Mungu nimeshtua rasmi. Basi baada ya hapo sasa nikamwona Mungu Baba sasa akimshika Mfalme Zumaridi, lakini jinsi alivyokuwa akimshika akawa anambembeleza, yani kama mtoto mdogo, yani anamzungusha, lakini ninaona ni kiumbe cha ajabu, yani naona ni kiumbe cha ajabu kiwa kinavuka, yani inavuka nguvu, inavuka, yani kama vile inavuka nguvu, lakini inatoka kama vile moshi, ulikuwa ni mweupe unang'aa, Yani unang'aa linavuka kutoka kwenye hiki likiumbe la ajabu, lakini Mungu Baba ameshika akizunguka, anasema hongera, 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 hongera jemedari wangu, hongera jemedari wangu, hakika nimeuona ujemedari wako, hakika nimeiona shukrani yako, nami Mungu nakupongeza, nami Mungu nakupongeza. Zipokee pongezi zangu mwanangu, zipokee pongezi zangu mwanangu, nami natanguliza pongezi hizi, na dunia inakuja tena, inakuja kwa kukimbia tena, wanakuja kwa kulia na kusaga meno tena, wanakuja wakitambalia tumbo tena, wanakuja wakileta hongera zao. Pongezi ni nyingi mwanangu, sijui mwanangu, sijui itakuwaje. Sasa ndipo watakapokwenda kutambua usamani wako mwanangu, waliouzao wa kwanza. Ndipo sasa jina Zumaridi ninaposema msilizoe, msilione la kawaida. Jina hili ni la ajabu, jina hili limejaa maajabu, jina hili limejaa utukufu, jina hili ni la tofauti. Sasa ndipo wanapokwenda kuliona sasa kwamba jina Zumaridi ni la thamani na usamani na kwenda kuonyesha duniani sasa ya jina Zumaridi si tena uzao wa kwanza. Maana uzao wa kwanza nimewafundisha nikiwaambia jina Zumaridi ni jina la thamani, jina Zumaridi ni kitu cha thamani, heshimuni jina langu mimi Mungu. Lakini wanaona ni kawaida. Lakini nimewaambia mara ngapi juu ya hili jina, wakiona ni kawaida. Angalia mataifa sasa walivyolibeba kwa usamani jina hili Zumaridi. Tazama mataifa, tazama taifa na taifa linavyolipokea jina. Angalia usamani wa hili jina sasa unavyokuja kwa kasi. Nilipokuwa nikisema mwanangu wewe ni wa thamani, wanadamu walikuwa wanielewi. Nilipokuwa nikisema jina Zumaridi ni dini la ajabu, mlikuwa hamnielewi. Sasa mnakwenda kunielewa kwa matendo juu ya hili jina Zumaridi, hii nguvu niliyoiweka, hii dhahabu niliyoichoma. Tazama sasa dhahabu yangu mimi Mungu, itazame ilivyo safi sasa. Tazama hili jina usamani wake sasa. Ndipo hapo niliweza kuona jinsi ambavyo watu walivyokuwa wakija kwa kukimbizana kwa habari ya jina Zumaridi. Hakuna aliyekuwa anaweka doa kwenye jina Zumaridi, hakuna aliyekuwa anaguna kwenye jina Zumaridi. Yaani nikawa naona sana watu wanakuja kutoka sehemu mbalimbali, lakini wanafuata jina Zumaridi, wala haikuwemo tena Yesu ndani ya ufahamu. Akasema mimi Mungu mliniomba ning'oe maagano ya shetani kupitia jina la Yesu, ning'oe vifungo vyote wanadamu walivyofungwa kwa habari ya jina Yesu. Nilikuwa nikifanya, lakini nyinyi mliona nimekaa kimya na kujiuliza mbona bado jina Yesu anaabudiwa. Lakini tambueni wakati sasa unakuja wa kufutika jina Yesu, maana jina la samani linaenda sasa. Kitu cha thamani, hili ni dini la thamani, jina Zumaridi sasa mtatambua usamani. Akasema sasa, nyinyi wanadamu mlio chini yangu mimi Mungu, mliotangulia kunipokea, mliotangulia kulipokea jina Zumaridi, mlilizoea na kuliona la kawaida, mlilizoea na kuliona kama majina yenu yalivyo, mkawa mnaligeuza mnavyotaka na kuliona kama majina yenu yalivyo. Tazama sasa usamani unaokuja, ndipo utakaposhtuka kama umetoka usingizini na kusema kumbe hili jina lilikuwa la thamani, sitokutazama tena, maana nitakuwa nimemaliza kwenye wakati wa wewe kuonyesha usamani wa jina langu, ila hukutaka kuonyesha usamani, sitokuangalia tena ukionyesha usamani wa kinafiki mbele zangu, baada ya kuona mataifa yanaonyesha usamani juu ya hili jina. Sitokujua, sitokujua, wala sitokutazama, wala sitoangalia tena unafiki unionyeshao juu ya jina langu, maana huo utakuwa ni unafiki kwangu mimi Mungu. Nilikwambia lisamini jina langu wakati bado sijaonyesha usamani duniani, nikakwambia liheshimu jina langu, lakini hukupata kunielewa. Sasa iweje niliheshimishe duniani unielewe? Sitokuelewa wala sitokujua juu ya jina langu, maana nimezungumza sana juu ya jina Zumaridi, lakini nikitazama ndio inakuwa ni kupiga kama ngoma mnavyopiga, mnakuwa ni wa kucheza kila yani mnacheza kila staili juu ya jina langu, mnalichezea, mnalifanya mnavyotaka, mnalifanyia mpaka mambo ya ajabu, mnalinenea mpaka uongo jina langu, mnalifanya mnavyotaka, lakini nawatazama leo iweje niliheshimishe duniani mje mliheshimu? Sitowatazama wala sitowajua, maana hamkuliona kuwa ni la thamani, mliona ni kama majina yenu, mliona ni kama, yani kuliita jina Zumaridi ni kama unamuita Ana, ni kama unamuita Penina, ni kama unamuita Abigaili, ni kama unamuita Isaka, ni kama unamuita Yohana, ni kama unamuita watakatifu wote. Lakini niliwaambia hili ni jina lililobeba mbingu, niliwaambia hili ni jina lililobeba madini ya thamani, niliwaambia hili ni jina lililobeba watakatifu, malaika na makerubi na mafarasi, niliwaambia hili ni jina lililobeba mitambo yote ya kimbingu, niliwaambia hili jina ni jina lililomfunga mpaka shetani leo yuko kuzimu akihangaika. Niliwaambia hili jina ni jina lililoitamka jehanamu ikawepo, lakini hamkunielewa. Mliona nikisema kama najifurahisha. Je, ni nani awezaye kusimama mbele yangu na akaniambia hakulielewa jina hili? Ni nani awezaye akasimama na kujitetea kwamba mimi sikusikia ukilikataza jina hili? Ni nani sasa? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Hamuelewi wanadamu mlio uzao wa kwanza kwamba hata jina langu limewafunga, kwamba hata jina langu mnatembea na pingu. Maana mimi Mungu Mimi Mungu nilisema juu ya hili jina, nimesema mara ngapi, nimenena mara ngapi, nikiwa ndani ya mwanangu Zumaridi, nikiwa ndani ya manabii, nikiwa ndani ya wote ninawatenda kazi wangu, lakini hata ninaosema nao bado wanaligeuza jina langu kuwa dekio, bado wanaligeuza jina langu kuwa ni jina ambalo halina nguvu, bado wanalifanya jina langu kuligeuza kama ni jina ambalo limemaliza kazi, wanalichezea chezea jina langu ni kama jina lililomaliza kazi, wakati ni jina ambalo lipo kazini. Kwa nini msiliogope? Kwa nini msilitetemekee? Kwa nini msiwe na hofu na jina langu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Je, mlio manabii mnaliheshimu jina langu? Mlio mitume mnaliheshimu jina langu? Mlio vitengo vyote, je, mnaliheshimu jina langu? Sasa nyinyi manabii nisemao na nyinyi juu ya jina langu, mtaniambia nini mimi Mungu? Je, mnaliheshimu jina kama ninavyowaonyesha jina lilivyo? Na kama je mliheshimu, mtajitetea nini mbele zangu mimi Mungu? Nami Mungu sitoacha kusema na nyinyi, nami Mungu sitoacha kuwaambia juu ya jina langu, nitaendelea kuwaambia nanyi wana. Na akasema kwamba hata nyinyi manabii mlioshuhudia ukuu wangu mimi Mungu, mlioshuhudia uungu wangu mimi Mungu, lakini bado mnalizoea jina langu, lakini bado mnaligeuza jina langu mnavyotaka, lakini bado mnalifanya kama dekio. Akasema kwamba mnalifanya kama tambara la kudekia choo, choo ambacho kimeshindikana. Yani akawa anaongea maneno ya kuumiza kabisa kiasi kwamba nilijikuta nimelia, nikashikwa na nguvu ambayo siku, yani nikajiuliza kweli, je, mimi nalitendea haki jina? Lakini Mungu Baba akaendelea kuongea, mnalifanya kuwa kama jalala, kama dampo jina langu, lakini je, nimesema nini juu ya hili jina? Hata hili jina tu linaweza likawahukumu vibaya sana, na si linaweza, ndivyo ilivyo, linawahukumu jina langu, maana nimesema na nyinyi, na nyinyi ndio mngefanyika kuwa taa, ndio manabii mngefanyika kuwa taa ya kuliheshimu jina langu, lakini nyinyi ndio mmefanyika kuwa mabaraza ya kulianzia, ya kuendeleza kuliongelea jina langu kwa ubaya, kwa kuliongea kwa stori zenu. Je, niwafanye nini sasa? Nyinyi ndio mngefanyika kuwa taa, nyinyi ndio mngefanyika kuwa nuru ya kuangazia hata wengine, lakini leo mnalifanyaje jina langu? Mnalifanyaje? Halafu leo niliheshimishe jina langu duniani, uje ukisema na wewe unaliheshimu, sitokujua. Nitajua unafiki ndani yako, wala sitokutambua, na hukumu itakuwa juu yako, juu ya jina langu. Mimi Mungu nadhani nimekuonyesha jinsi ambavyo limepokelewa na kuonekana ni kitu cha thamani. Hakuna kitu cha thamani kingine kilichokuwa kinaonekana duniani kama jina Zumaridi nilivyokuwa nikiona, wala tena hata waliokuwa wakisema Yesu tu, Yesu tu, sisi ni Yesu tu, hakuna mwingine, yani sisi ni Yesu, hilo ndio jina. Hilo ndio jina iliyotabiriwa, yani hilo ndio jina lenye kuabudiwa mataifa yote. Hakuna aliyekuwa anaongea, awe askofu, awe mchungaji, awe padri mkubwa kiasi gani, awe papa, sikusikia akiongea jina la Yesu ndiyo njia ya kweli. Yani sikusikia, yani jinsi nilivyokuwa nikiona katika ulimwengu wa roho kwenye maono, akaniambia ndivyo ilivyo, kupitia hii nguvu nilivyoiweka, hakuna atakayelikumbuka jina Yesu. Mliniomba mimi Mungu nifute ndani ya fahamu za wanadamu jina Yesu, maana limemaliza kazi. Nami Mungu nilikuwa nikiifanya hiyo kazi na nikawa nikiwaonyesha kabisa nafuta ndani ya fahamu za wanadamu, lakini kwa sababu ya imani zenu, ninaposema mimi Mungu nimemaliza, nyinyi mkikutana na jina Yesu likitamba na kuambiwa tulijui jina Zumaridi, jina la kweli na njia ya kweli ni Yesu pekee. Sasa mnachanganyikiwa na kusema sasa nini hiki? Lakini bado na nyinyi na wahesabu mmenibeza mimi Mungu, mmenibeza na kunizihaki mimi Mungu niliyosema na nyinyi, na kuwapa na kuwafunulia kwamba yajayo ni haya, lakini sasa yamefika, sasa yamefika. Sijui ndio mtashuka na kusema hakika ni Mungu alisema na sisi. Sijui mtafanya nini, maana mimi naangalia imani kwanza. Je, imani zenu zilisimama sawa sawa na kile mlichokisema ama ziliyumba? Basi Mungu Baba akasema, tazama sasa, tazama, tazama jinsi linavyokwenda kufutika jina Yesu. Yaani hakuna aliyekuwa anakumbuka. Ni kama vile watumishi ambao walikuwa walivyosahaulika kina Ibrahimu. Yani nikaanza kuona sasa ni Yesu, Yesu amefutika, Yesu yani ni amefutika ghafla. Yani sijui nielezeje jinsi nilivyoona mimi, yani katika ulimwengu, yani amefutika mpaka kwa watoto. Yani sijui nisemeje, yani mpaka no kwamba wanashika Biblia na kuapa. Akasema ndivyo inavyokwenda kufutika ghafla. Na mimi Mungu sichelewi wala siwahi. Sasa umefika wakati wa kulipoteza jina Yesu. Umefika wakati wa kupoteza masherehe yote haya mnayoyaona. Nilianza kuwaonyesha, kuyatolea mvuto, kuyatolea ngikuwa sasa naenda kufuta kabisa. Maana nataka nitawale mimi Mungu, nataka nitawale falme zote na kwenda kuzimisha sasa. Hii nguvu ni nguvu inayokwenda kuzimisha falme zote. Maana ufalme waliokuwa kiabudu ni wa chini. Yesu aliyekuwa akimuita ni wa chini. Si Yesu niliyemtuma mimi Mungu na akamaliza Kazi si yule waliyekuwa mkimwabudu, ni ufalme wa chini. Na ndio maana nilimwonyesha nabii wangu Janet kuwa nimempandisha mwanangu yuko juu ya falme zote, na ndizo hizi falme za chini na kwenda kuzizima mimi Mungu, na kwenda kuzizima na kwenda kuzizima na kuzifuta ndani ya fahamu za wanadamu. Hayupo mwanadamu atakayeuita ufalme wa chini tena, hayupo mwanadamu atakayeuabudu ufalme wa chini, hayupo mwanadamu atakayesujudia sanamu. Basi hapa hapo kweli, yani mimi niliendelea kushangaa na kustaajabu katika ulimwengu wa roho jinsi ilivyofutika, yani na kusahaulika kabisa, mpaka Biblia haikuwepo tena. Biblia yani kwamba ina somo ya Kristo, yani nikawa naona sasa ni matendo ya ZUMARIDI yanatembea. Akaniambia ndivyo ninavyokwenda kulisaminisha jina la mwanangu, ligeuzeni, lichezeni, lipigeni danadana mnavyojua nyinyi, lakini ni laana kwenu mliolijua wa kwanza jina langu. Lingewabariki, lingewafanya kwa ajabu, lingeenda kuwashangaza mataifa, lakini nakwenda kuwashangazia jehanamu. Sasa msipogeuka na kuliheshimu jina langu, maana wakati wa kubembeleza mimi Mungu sina tena, wakati wa kusema jina langu liheshimuni mimi Mungu sina tena. Nimetoa angalizo nikisema ole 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 juu ya mwanangu, sihitaji mazoea, maana najua nilichomwekea ni cha thamani, najua jina nimeliwekea nini, jina ZUMARIDI najua mimi Mungu nimeliwekea nini. Sasa nilipotoa ole ya mazoea juu ya mwanangu, ndisiji si mwanangu, kwani mwanangu anaitwa ni nani? Nikasema jina baba ni ZUMARIDI. Akaniambia ndivyo hivyo, ole, sitaki mazoea juu ya jina ZUMARIDI, sitaki, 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 sitaki. Mimi Mungu nikisema sitaki, nieleweni wanadamu, maana nyinyi mmekuwa na vichwa vigumu visivyonielewa mimi Mungu. Sasa kuweni na vichwa vyenu vigumu kama shetani alivyokuwa na kichwa kigumu, alishupaza shingo yake na leo analia, na sasa umefika na yeye wakati wake, bado kitambo kidogo ataanza kujutia. Na isingefika hatua ya kuungua mimi shetani, leo naenda kuungua. Ndivyo itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa. Shetani atakwenda kulia na atakumbuka yale yote niliyokuwa nikimwambia mimi Mungu akiwa anaungua jehanamu. Sasa na nyinyi msije mkafanana na shetani, kuwa vichwa vigumu juu ya jina la mwanangu, kuwa vichwa vigumu juu ya jina la mwanangu, msije mkalia, msije mkalia juu ya jina mkasema laiti tungejua tungesikiliza manabii, laiti tungejua tungemsikiliza mfalme, laiti hata sisi manabii tuwe manabii tungejua, tungelijulia uzito wa hili jina, tusingelisema sema ovyo. Maana Mungu alisema na sisi kila mtu atalia kwa kilio chake juu ya hili jina, kila mtu atalia na kujutia kwa kilio chake na majutio yake juu ya hili jina. Basi baada ya hapo Mungu Baba akasema, sisemi kujifurahisha mimi Mungu, nasema kulingana na hatua nilionayo sasa juu ya hili jina. Ninasema mimi Mungu kulingana na hatua nilionayo sasa juu ya hili jina, maana ni jina sasa linalokwenda kuzima falme zote, maana tayari nimeliweka juu ya falme zote jina langu, nimeliweka juu ya falme zote mimi Mungu, na ndivyo ilivyo, falme zote zinakwenda kuzima na jina langu linakwenda kutawala na kutamalaki katika ulimwengu wote, dunia nzima, na ndilo litakaloabudiwa na kusujudiwa na kuinamiwa. Haipo kasoro tena juu ya hili jina, kwamba hatuwezi kumsujudia mwanadamu wala hata kuwepo mwenye kutambua hilo. Mimi Mungu nafuta na kuweka fahamu mpya za ufalme niliouleta duniani. Basi baada ya hapo sasa mfalme ZUMARIDI akaniambia, maana Mungu Baba akasema, nimezipiga vita zote mimi Mungu, nimepiga vita zote mimi Mungu, sasa natamba duniani, sasa natamba duniani, na kanyaga maagano, na kanyaga makafara, na kanyaga maagano na makafara mimi Mungu, nazimisha na kuzimisha falme zote zilizofungwa maagano na makafara. Tazama sasa zinapoporomoka falme, tazama sasa maagano yanapoteketea, tazama sasa makafara yaliyoimarisha falme hizi yanapoteketea. Sasa ni ufalme upi utaonekana zaidi ya sadaka zangu mimi Mungu zikinena dunia nzima na kuusimamisha ufalme wangu mimi Mungu. Ipo siri kubwa juu ya sadaka, ipo siri kubwa juu ya sadaka. Tazama sasa sadaka zinapokwenda kunena, tazama sasa sadaka zinapokwenda kunena katika uso wa dunia, sasa akasema katika uso wa dunia na katika mbingu yangu yote na katika watakatifu wangu wote na katika malaika wangu wote. Tazama sasa sadaka zinavyonena. Ipo siri kubwa, ipo siri kubwa. Itazame hazina ya sadaka zangu mimi Mungu, tazama hazina ya sadaka za mwanangu sasa zilivyokwenda kusimama duniani. Itazame sadaka sasa zilivyosimama duniani, maana tayari nimezima makafara, nimekanyaga, ninaendelea kukanyaga na kuporomosha kafara na kuzimisha maagano ya shetani yaliyoshikiliwa na makafara ya shetani. Leo nateketeza, hakuna ufalme utakaonekana tena ulioshikwa na makafara wala maagano ya shetani. Sasa unakwenda kutawala ufalme wangu ulioshikiliwa na sadaka zangu takatifu, sadaka takatifu, sadaka takatifu. Sasa zinakwenda kunena katika uso wa dunia, sasa zinakwenda kufanya maajabu katika uso wa dunia.
Sadaka, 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 sadaka. Nafurahia na sadaka za mwanangu. Nina amani na sadaka zimenikomboa mimi Mungu kujulikana duniani. Nina amani na sadaka za mwanangu zimenifanya nitambe katika uso wa dunia tena. Nina amani na sadaka za mwanangu nizitazamapo zimenifanya ufalme wangu usimame imara duniani. Na leo umepokeleka ufalme wangu juu ya sadaka. Bila sadaka hakuna ufalme wangu mimi Mungu usingejulikana, wala mimi Mungu nisingerudiwa na wala mimi Mungu wanangu wasingenikimbilia tena kwa hofu na tetemeko. Dunia isingelala chini tena ili irudi mikononi mwangu mimi Mungu. Lakini sadaka, sadaka, sadaka zimewafanya hata wanangu leo waonekane katika uso wa dunia. Sasa hapo nikawa sasa namtazama sasa Mungu Baba anazunguka, lakini naiona dunia ameikanyaga, yani naiona dunia ameikanyaga, halafu huku sasa ameikanyaga dunia, huku naona jua tena limeifunika dunia, yani jua limeifunika dunia, alafu namuona mfalme ameikanyaga, yani mfalme Mungu Baba ameikanyaga dunia, halafu akiwa amembeba hivyo hivyo mfalme ZUMARIDI akiwa katika kiumbe cha ajabu amekanyaga, anasema ni tazama, tazama, tazama sadaka sasa, sadaka, sadaka zimefanya ufalme wangu umesimama, zimefanya ufalme wangu umepokelewa duniani. Ni sadaka, sio maneno, sio nini, ni sadaka iliyoumba nguvu ya ajabu ambayo leo nguvu inakwenda kufanya maajabu, inakwenda kufanya ishara, inakwenda kufanya miujiza. Nanyi sadaka katika karama zenu, nazitazama sadaka zenu. Je, ni sadaka takatifu ama ni sadaka za manunguniko ama ni sadaka najisi? Katika vitengo vyote sasa ni wakati wa kuangalia sadaka zenu. Sasa ni wakati wa kuangalia sadaka zenu ili nikukamilishe sawa sawa, ili nikamilishe sawa sawa utumishi wenu, ili nikamilishe sawa sawa kazi utendaji wenu wa kazi mimi Mungu, ili mkatende. Maana zitakazowasimamia ni sadaka zenu kwa kila kitengo, zitakazosimamia ni sadaka zenu kwa kila kitengo. Sasa ni wakati wa kuzitazama sadaka zenu, sadaka zenu, maana nimeshatazama sadaka za mwanangu, nimezitazama na leo zimemsimamisha katika uso wa dunia. Nanyi natazama sasa, nimegeukia upande wenu, nazitazama sadaka zenu sasa, natazama sadaka zenu. Basi wakati wa sasa nikaanza kuona sasa Mungu Baba akasema nazitazama, nazitazama, naangalia hesabu ya sadaka zenu. Je, ni sadaka za manunguniko? Ni sadaka ambazo ziko gizani? Ni sadaka ambazo ziko kwenye nuru? Sasa ni wakati wa sadaka zenu kwenda kuleta majibu, ni wakati wa sadaka zenu kwenda kuleta majibu juu ya utumishi wenu. Maana mimi Mungu, majibu myapatayo myapokea kupitia sadaka zenu ni juu ya utumishi wenu. Sasa ninapokwenda kukamilisha, nakamilisha sasa mimi Mungu nakamilisha utumishi wenu. Basi hapa hapo nikaanza kuona sasa Mungu Baba sasa jinsi ambavyo alikuwa anazisoti sadaka, nikaanza kuona sadaka zinasotiwa, yani sadaka nyingine inapokelewa safi kabisa, nyingine inasotiwa, nyingine inapokelewa, nyingine inasotiwa. Basi akaniambia, kwa nini kwenu sadaka nazisoti? Kwa nini nasoti sadaka zenu katika vitengo mbalimbali? Kwa nini nazisoti? Nikasema Baba sijui. Akaniambia, sihitaji sadaka yenye unajisi, sihitaji sadaka yenye malalamiko, sihitaji sadaka yenye kukumbukwa. Pale unaponipa sadaka mimi Mungu, ukiwa na amani, unapopatwa na shida unakumbuka laiti ni sadaka niliyoitoa, nisingeitoa ningefanyia hiki, hiyo inanajisika tayari, hiyo imenajisika. Na ndio maana unaona sadaka zingine nimezisoti ziko pembeni zikiwa zimejaa giza, lakini zingine tazama, hizi ndizo zitakazonena. Na hata kama wewe umetoa kiasi gani, hata kama wewe umetoa maradufu na maradufu, lakini ikaonekana moja ndio imenena, hiyo ndio nitaitazama. Lakini zingine ukiwa umezinajisi sitozitazama mimi Mungu. Lakini sasa nikaanza kuona zinasotiwa, zingine zinasimama hivyo hivyo. Mungu Baba akasema ndivyo ilivyo, tambueni mimi Mungu natazama kote, naangaza kote, naangaza kote. Basi baada ya hapo sasa Mungu Baba akaniambia umeelewa? Nikajibu nimeelewa. Basi hapa hapo nikiendelea kushangaa sasa Mungu Baba jinsi alivyokuwa akizunguka na ufalme, wanatembea na dunia wakiwa wameikanyaga, wanatembea huko wakiwa wameikanyaga dunia. Basi nikaendelea kushuhudia sasa hivyo akizunguka akizunguka, hapo hapo kajikuta ile hali imetoweka mbele yangu. Ilivyoweza kutoweka nikajikuta sasa yani najisikia tu nguvu, yani sisikii tena maumivu yote ndani ya mwili wangu, nasikia nguvu tu ikitembea. Hapo hapo nikaanza kuona moto, yani zinatoka cheche za moto, cheche za moto kwenye madhabahu, zinaruka cheche za moto. Lakini sasa nikitazama zinatokea wapi? Naona zinachomoza tu kwenye mwili wa mfalme, iwe kwenye kichwa zinatoka cheche za moto, yani mwili wote ukawa unatoka cheche za moto. Lakini sasa zikawa zikidondoka kwenye madhabahu, nikaanza kuona madhabahu yote imejaa cheche za moto. Basi akisema nguvu yangu, nguvu yangu, nguvu yangu mimi Mungu inaelekea duniani, inaelekea duniani, inaelekea duniani. Hiyo ndio nguvu yangu, hiyo ndio nguvu yangu mimi Mungu inaelekea duniani. Basi hapo hapo tena kaanza kumdai sasa mfalme, Baba tusamee kabisa ili tukapokee huu mkono wa kuimarishwa. Tusamee kabisa, turehemu, tumekutenda dhambi Baba, tumekutenda. Lakini wakati sasa nasema hivyo, Akasema Mungu Baba akasema, neema, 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 neema nimeitoa mimi Mungu, neema nimeitoa mimi Mungu ili nikawakamilishe. Itendeeni haki neema hiyo ili mimi Mungu nikawakamilishe. Itendeeni haki neema hiyo ili mimi Mungu nikawakamilishe. Basi baada ya hapo sasa ile tena sauti ikakata, nikaendelea sasa kuomba rehema na toba. Yaani mimi sikuwa na ile nani ya kumuomba, yani ya kumwombea mfalme kulingana na jinsi ile siku ilivyonitokea. Kwa mimi sikuweza kumwombea mfalme, niliendelea tu kujitakasa na kuomba rehema, kuliombea rehema kanisa, nikisema Baba, sisi hatuna haki mbele zako, wala si watakatifu mbele zako. Hata nikitazama upande wa jina Baba, hatulitendei haki Baba, tusamee. Nikaendelea sasa kuomba, nikaendelea kuomba, lakini sasa wakati naendelea kuomba akaniambia, utazame sasa mkono ni upelekao katika hekalu langu mimi Mungu, tazama, je, huo ni mkono ama ni nini? Sikuweza kuona mkono wa mfalme, niliona likiumbe la ajabu likiwa linatushika hivi, lakini sasa jinsi likikushika hivi pale pale unageuka, yani unakuwa, yani ukiwa safi ni unageuka kuwa kitu, yani ukiwa huku sasa umejimimina kabisa, ni unapokea sasa ile kiumbe linakata ndani yako. Nikawa naendelea kuona hivyo, lakini ukikata hivi naona ule moshi unavuka ndani yako, unavuka moshi hivi. Akaniambia ndivyo ilivyo, endapo utakuwa salama, lakini tazama ukiwa tofauti na mimi Mungu itakavyokuwa. Nikawa naona sasa ni mtu anakauka pale pale, anakuwa kama vile kichuguu, yani kama kichuguu kameimarishwa, anakaukia pale pale, yani anabaki pale pale amekauka kabisa, yani amekauka kama kichuguu. Sasa nikawa nasema sasa, Mungu tusaidie Baba, tusamee. Mpaka nikaanza kulia sasa, tusamee, tusamee Baba, Jumapili tusiwe hivi. Sasa nikaendelea kuomba, sasa nikaendelea kumwomba Mfalme Zumaridi atusaidie. Yani hapo namuomba huku naangalia sasa kinachoendelea ndani ya kanisa. Akasema agizo langu mimi Mungu sitolistopisha kwa ajili ya uchafu wenu, lakini nyinyi ndio nitawastopisha. Tazama sasa, nikaona kweli mtu akienda hivi anaganda hapo hapo, anakuwa kichuguu, yani anakuwa kichuguu cheusi kabisa, haonekani tena kuwa ni mwanadamu, anabaki pale pale, anabaki pale. Nikasema Baba tusamee, tusibaki hivi, tusamee. Basi baada ya hapo sasa nikajikuta tena nimetoka katika hiyo hali ya kanisani, lakini nikaona utukufu, yani nikaona nguvu, yani naona nguvu, lakini nikaanza kuona watu wanafunguka kupitia huo mkono, watu wanafunguliwa, watu wengine yani mtu anashikwa tu hivi tayari, yani karama inatenda. Sasa nikaanza kuona, akaniambia ndivyo ilivyo, endapo mtajitakasa sawa sawa, ninakwenda kukamilisha karama zenu zitende kazi sawa sawa na mapenzi yangu mimi Mungu, sawa sawa na makusudi yangu mimi Mungu. Basi wakati naendelea kuona hivyo sasa, nikaendelea sasa kuona kweli watu wanashangaa tu, mtu tayari kila alichoahidiwa na Mungu kinatenda, huyu aliyeahidiwa hiki kinafanyika. Yani nikaanza kuona, akasema kwamba mimi Mungu siimarishi mwili, mimi Mungu sikamilishi sikamilishi biashara, sikamilishi kazi, ninachokamilisha ni utumishi, ninachokamilisha ni utumishi. Msiniombe mimi Mungu kukamilisha na biashara yangu Baba iende sawa sawa, kamilisha na ndoa yangu, sikamilishi hayo, ninachokamilisha ni utumishi. Ombeni rehema na toba, dawa zenu ziwe safi, ili nikaukamilishe utumishi wenu, ili nikaukamilishe, ili nikaukamilishe. Nisingetarajia mimi Mungu, wala nisingependa kuona mwanadamu ambaye sijamkamilisha. Nataka wote niwakamilishe mbio uzao wa kwanza, nataka wote niwakamilishe. Ndio maana nimewapa nafasi ya kuomba rehema na toba. Kila usikiapo mwanadamu iimbe rehema, kila uketipo mwanadamu iimbe rehema ndani yako. Usisubiri muda wa rehema na toba tu, usisubiri wakati wa madhabahu tu. Madhabahu unayo ndani ya roho yako, madhabahu unatembea nayo ndani ya roho yako. Madhabahu zinazonena sasa ni madhabahu za rehema na toba, madhabahu zinazosikilizwa sasa ni madhabahu za rehema na toba. Uketipo mwanadamu omba rehema na toba kwa yale uliyonikosea mimi Mungu. Ulalapo mwanadamu omba rehema na toba kwa yale uliyonikosea mimi mwanadamu, ili unione siku ya Jumapili mimi Mungu nikifanya maajabu kwako, nikifanya ishara na miujiza kwako mwanadamu, nikifanya maajabu kwako mwanadamu, ili unione, ili unione nikirudisha hofu ndani yako. Sasa ombeni rehema na toba bila kukoma, ombeni rehema na toba bila kukoma, ombeni rehema na toba isiyokuwa na wakati, isiyokuwa na muda, isiyokuwa na limiti. Muda wote omba rehema na toba, usiwe mtu wa kuwazia, usiwe mtu wa kuwazia mwili, usiwe mtu wa kufikiria chochote. Omba rehema na toba, ifikirie rehema yako, fikiria msamaha wako, fikiria ulionitenda mimi Mungu, ili ukutane na mimi Mungu, ili ukutane na mimi Mungu nikikufutia yote na kukuweka huru, maana nitakuweka huru roho mpaka mwili, nitakuweka huru, maana dhambi zimewafunga, dhambi zimewakosesha uhuru, dhambi zimewakosesha amani, dhambi zimewakosesha amani. Hata unanitumikia mimi Mungu, amani haiko sambamba na mimi Mungu. Hata nikisema amani, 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 sioni amani yangu mimi Mungu, maana dhambi zimewakandamiza, dhambi zimewakandamiza. Sasa omba rehema na toba isiyokuwa na kikomo, omba rehema na toba isiyokuwa na limiti. Omba, omba, omba mwanadamu, uketipo niombe mimi Mungu, nililie mimi Mungu, usililie maneno, usililie kupiga kelele, usililie kuzungumza, nililie mimi Mungu. Ulalapo nililie mimi Mungu, utembeapo nililie mimi Mungu, utuliapo Nililie mimi Mungu rehema, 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 rehema. Madhabahu iko wazi, madhabahu ya rehema, madhabahu ya rehema inanena sasa. Madhabahu ya rehema ndio ninayoisikiliza mimi Mungu. Ndipo akasema kwamba ninasema mimi Mungu usiombe, akasema kwamba ninasema mimi Mungu usisubiri muda wa madhabahu tu, madhabahu nayo unapotembea madhabahu iko rohoni mwako. Omba rehema na toba muda wote, omba rehema na toba, mimi Mungu nikufungue, mimi Mungu nikufungue, mimi Mungu nikufungue. Umizwa na dhambi zako kama jinsi mwanangu alivyokuwa akiumizwa na nilivyokuwa nikimchoma. Anapolala anausikia moto tu, anapokaa ni moto tu, anapofanya hivi ni maumivu tu, hakuwa na pumziko. Maana nilikuwa nikitengeneza safina safi ndani yake, nilikuwa nikitengeneza madhabahu ya dunia mimi Mungu. Sasa na nyinyi mnapoketi madhabahu mnayo, omba rehema na toba, usiwe na pumziko kote. Tazama mwanangu alivyokuwa, hakuwa na wakati wa kupumzika, hakuwa na wakati wa kucheka na mwanadamu, hakuwa na wakati. Hata nilipokuwa nikimfungua mimi Mungu alikuwa akiyakumbuka maumivu aliyokuwa akiyasikia. Hakuwa na wakati tena wa kuzungumzia kwamba nifanye hiki sasa cha kimwili. Hakuwa zaidi ya ninapomfungua mimi Mungu kumpumzisha, alikuwa akikumbukia maumivu. Hakika nimefunguka hapa, nilikuwa najisikia hivi. Hicho ndicho anakinena, maana bado madhabahu nilikuwa nikitengeneza. Sasa mna nyinyi muwe hivyo, msiwe wa kuhama katika madhabahu, muwe hivyo, msiwe wa kuhama kwamba nimemaliza, nimetoka kwenye madhabahu, sasa naendelea na mengine. Bado rehema utakuwa haujazama ndani ya rehema yangu, utakuwa haujazama kwenye kijito cha utakaso. Sasa zama ndani ya kijito cha utakaso, nikutakase mimi Mungu, nikusafishe mimi Mungu, ili uwe huru, ili amani yangu siku ya Jumapili ukaipokee, ili ukamilisho wangu mimi Mungu siku ya Jumapili ukaupokee sawa sawa. Usigeuke kuwa kichuguu cha dhambi, usigeuke kuwa kichuguu cha dhambi. Basi baada ya hapa sasa Nika sasa Mungu Baba akaanza kusema umenielewa, umenielewa, umenielewa. Fungueni madhabahu zenu za rehema bila kukoma, fungueni madhabahu zenu za rehema bila kukoma. Kila ukaipo, usiwe ni mwenye maneno, usiwe ni mwenye malumbano. Wewe lumbana na shetani aliyekufanya ukosane na mimi Mungu. Lumbana na shetani, pambana na shetani aliyekufanya ukosane na mimi Mungu kwa kujutia makosa yako. Hapo unakuwa unamuunguza shetani, hapo unakuwa unapiga shetani, hapo unakuwa unamkataa shetani kwa kuniomba rehema na toba. Mimi Mungu amenisamehe kwa uongo nilioufanya, nisamehe kwa uzinzi niliofanya, nisamehe Baba, na ninajuta kwa nimefanya uzinzi. Sasa akasema hapo utakuwa unamteketeza shetani, hapo utakuwa unahamisha milima. Akasema kwamba hapo utakuwa unahamisha utukufu wa shetani ndani yako, utakuwa unahamisha sura ya shetani ndani yako, maana dhambi ni sura ya shetani. Ndio maana nisema mimi Mungu nitakaposema siwajui, sitakuwa siwajui mili, nitakuwa siwajui sura ya roho, maana mtakuwa na sura ya shetani kupitia dhambi mlizozibeba. Basi baada hapo akasema hamisheni, hamisheni sura ya shetani kupitia kutubia katika roho na kweli kila wakati. Umizwa na dhambi ulizonifanya mimi Mungu, umizwa na sura ulioivaa, si sura yangu mimi Mungu, ni sura ya shetani kupitia matendo. Umizwa, umia mwanadamu, umia mwanadamu. Basi baadaye hapo Mungu Baba akamsema umenielewa, umenielewa. Nikajibu nimeelewa. Basi hapo hapo niliweza kuona limwanga tu limetanda. Sasa ile limwanga nikawa nasikia tetemeko tu, tetemeko ndani ya chumba cha madhabahu, tetemeko tu, yani mpaka mwisho unakuja amina. Nasikia amina kwa mbali ikitoka ndani ya tetemeko, ninasikia amina ikitoka ndani ya tetemeko mpaka mwisho, sikuweza kuona kingine. Nami ninamshukuru Mfalme Zumaridi kwa kile ambacho ameweza kusema nami siku ya leo. Sifa na utukufu namrudishia Mfalme Zumaridi milele na milele. Amina, tubarikiwe.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia.